Yuboxtv.
Yaani hawa ni wa kwetu tu. Yaani hakuna namna watatukwepa.
Ndio.
Yaani lazima tuje tukutane kwenye FA.
Lakini kumbuka itakuwa jijini Dar es Salaam pale katika uwanja wa Mkapa.
Hata ikija kuwa wapi, unajua FA na hii ligi kuu ni mashindano. Ndio maana timu zote zinaingia kupambana. Kwa hiyo kuwepo Yanga, kuwepo Simba, kuwepo nani, hakututishi kwa sababu hata na sisi ni washindi kwa sehemu yetu. Angalia timu yetu ndio imepanda daraja mwaka huu, ndio imecheza ligi kuu. Haina uzoefu, haina wachezaji wengi ambao wameshacheza ligi kuu kwa sababu tunawapromote wale waliopandisha timu ili wasitoke kikosini. Kwa hiyo kuwepo kwao hao wanazidi kutujengea uzoefu na kutuimarisha zaidi. Yaani naomba tu mashabiki wote wa Geita Gold waendelee kutusupport. Timu yetu ni nzuri na inaendelea kuimarika siku zinavyoenda.
Wakati mchezo unaendelea, alikuwa anakuona unazunguka sana chini, labda ulikuwa unazingatia mapato ya mlangoni ama ulikuwa unafuatilia nini?
Kwa kweli nilikuwa nafuatilia sana mapato.
Labda
Watu wa N Card wametuangusha sana. Unaenda kwenye vituo kukatia tiketi wanakuambia mtandao uko chini. Mara posi hazipo. Tulikubaliana kwenye mkutano watuletee posi 14 kwa kujua ukubwa wa hii mechi. Wakatuletea posi 8. Katika posi 8 6 zinafanya kazi. Mara zinaishiwa token, mara kadi zinapungua. It's like kama walikuwa wanatuhujumu. Kwa kweli natoa ili dukuduku langu kwa wanaotusimamia TFF pamoja na bodi ya ligi, waangalie vizuri hawa N card. Mwisho wa siku tutakuja tuelewane vibaya, kwa sababu hii pesa ni halmashauri ndio inatakiwa ikalipe mishahara, ikaboreshe maslahi ya wanageita, ikaboreshe uwanja tunaojenga. Sasa kama tutakuwa tunayapoteza hapa mlangoni kwa sababu ya uzembe tu wa hawa watu wa N card, kwa kweli hatutaweza kuelewana. Tuko hapa kwa ajili ya serikali. Na ukumbuke hii timu ya Geita Gold imetoa ajira isiyo rasmi. Kuna vijana ngapi tumewaajiri, tumewasajili, tumewalipa mshahara. Mshahara tutatoa wapi kama mapato yanapotezwa na watu ambao hawako makini? Wanasema sijui mtandao, walikuwa wapi? Hii mechi haijashtukizwa, ilikuwa imeandaliwa wiki kabla. Kwa nini wasijipange kwa kujua ukubwa wa mechi? Sisi tumetoka Nyankumbu kwa kuona haya. Tulijua tutakuwa na watu wengi na uwanja wa Nyankumbu hautaweza kubeba watu wengi. Mwisho wa siku tunaweza kuja tunaharibu miundombinu ikatukosti kuja kufanyaje? Kuja kuitengeneza. Vile vile tunaweza tukaipeka Nyankumbu watu wengine wasiingie, wametoka mbali afu wasiingie. Kwa maana tukasema tutafute uwanja mkubwa. Tunatafuta uwanja mkubwa, bado N card wanatuangusha. Kwa kweli nimekasirika sana na itabidi tukutane kwenye meza ya mazungumzo ili swala likome. Ni mara ya tatu N card wanatusumbua.
pole mheshimiwa. Pole sana.
Yuboxtv.